Samia ni lazima ajiuzulu. Amevunja katiba ya nchi kifungu kile cha 21 kifungu kidogo cha kwanza cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hivi ulishawahi jiuliza swali kama hili kwamba kwa nini uovu na uhalifu hauishi duniani au katika jamii, licha ya kwamba kunakuwa na vyombo vya ulinzi na usalama, kunakuwa na magereza, kunakuwa na mahakama, wanasheria na vitengo vingi ambavyo vinashughulikia suala la kudhibiti na kukomesha uhalifu duniani au katika jamii? Ulishawahi jiuliza swali kama hilo? Jibu la haraka haraka ni kwamba uovu na uhalifu hauwezi ukakomeshwa au kuisha kwa sababu wale wanaosimamia sheria, wale ambao wako kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, nao wanashiriki maovu yale yale ambayo wanataka yakomeshwe, wanataka kuyadhibiti, wanataka kuyaondoa katika jamii, nao wanashiriki maovu yale yale.
Samia ni lazima ajiuzulu. Amevunja katiba ya chama, aachie ngazi kama mwenyekiti. Amevunja katiba ya nchi kifungu kile cha 21 kifungu kidogo cha kwanza cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo jambo kama hilo linakuwa vigumu sana uovu na uhalifu kuisha katika jamii. Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 8 na ule mstari wa 3, maandiko matakatifu yanasema, waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshitaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashitakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Katika maandiko haya, jambo la kwanza la kunoti kabisa, sheria haikuwa na kosa lolote. Ile sheria iliyoandikwa haikuwa na kosa lolote. Kosa liko kwa wasimamizi wa sheria. Wewe ambaye unasimama kumshtaki au kumkamata mtu kwa sababu ya uhalifu fulani, wewe haujawahi shiriki maovu? Wewe huwa ushiriki maovu? Umemkamata huyu anaiba kuku, lakini wewe ni malaya, unatembea na wake za watu, ni mlevi. Wewe ni mlevi, wewe ni mla rushwa. Wewe unadhani kwamba una haki sana ya kusimamia sheria hiyo na kumshinikiza yule apewe adhabu wakati wewe mwenyewe unashiriki maovu hayo hayo? Lengo na kusudi la sheria lilikuwa limelenga sheria isimamiwe na watu wenye haki na watu ambao wanaiishi hiyo sheria. Sasa wewe hauiishi hiyo sheria, unataka umlazimishe mwingine aiishi hiyo sheria, ni kitu ambacho hakiwezekani. Na ndiyo maana uovu na uhalifu hauwezi ukaisha katika jamii, hauwezi ukaisha, hauwezi ukakomeshwa, kwa sababu wale ambao walitakiwa wasimamie sheria hawapo. Sheria imevamiwa na wevi na wanyang'anyi, imevamiwa na watu ambao hawastahili kuisimamia hiyo sheria.
Saizi dunia inaangalia tu umesoma, umesomea sheria, lakini haiangalii tabia zako. Licha ya kwamba umesomea sheria, je, tabia zako zinaendana na hiyo sheria uliyosomea na hicho ambacho kinaongelewa kwenye sheria? Sheria kama inataka usile rushwa, unataka usile rushwa. Ni jambo ambalo ni kinyume na utaratibu uliokuwa umelengwa au na maana iliyokuwa imelengwa ya sheria zilizokuwa zimewekwa hapo. Kwa hiyo uovu na uhalifu hauwezi ukakomeshwa kwa sababu hata hao wanaosimamia sheria hizo, hao ambao wako kwenye vitengo vya kudhibiti uovu na uhalifu, nao ni waovu, nao ni wahalifu.